Hapo ikiongelea jinsi Jatu ilivyoanza. Awamu ya kwanza imeanza kama mradi kwenye taasisi ambayo ilikuwa ni non-governmental organization, NGO, ambayo NGO ilikuwa inadili na masuala ya kisheria kwa maana ya kutetea haki za binadamu, lakini pia na kusaidia watu kiuchumi kwa maana ya kuwa empower. Tulichokuwa tumelenga kama NGO kilitushinda kufanya, na ndio maana tukaamua kubadilika na kuanzisha kitu kinachoitwa ni kampuni, ambayo kampuni tulikuja kuiita nini? Jatu PLC. Naomba mnisikilize kwa makini kwa sababu kuna kitu nataka mkielewe hapa, kwamba ukizunguka katika jamii yetu kijijini na vijijini, kwa asilimia kubwa sana Watanzania walio wengi wanaishi maisha ambayo ni magumu sana. Na ugumu wa maisha unaanzia kwenye vile vitu muhimu vitatu, basic needs. Mnavikumbuka? Nimeambiwa nyewe wote ni wanasayansi, lakini naamini mlisoma civics. Basic needs tatu ni ngapi? Nani anitajie ya kwanza upande huu? Basic needs za mwanadamu. Chakula hapa kwa sauti. Mavazi hapo, na nini? Malazi pale. Nyingine ya nne iliyoongezeka hivi karibuni, kule nyumbani, inaweza sio nyumbani kwenu, lakini majirani zako wana hali gani? Kwa hiyo kwa kuangalia changamoto hizo zilizokuwepo, tukapata wazo kwamba tunaweza tukaanzisha NGO, then tukawa tunasaidia hawa watu, tuwawezeshe ni kwa namna gani wanaweza wakafanya miradi ya kiuchumi, kibiashara, ili wao wakajikimu, lakini pia mtu anapopata changamoto ya kisheria tuweze kumsaidia. By the way, mimi ni mwanasheria kwa taaluma, na watu wengi ambao tumeanzisha Jatu, hasa wale wa kwanza, kwa sehemu kubwa tulikuwa ni wanasheria, akiwepo na mkuu wa miradi ambaye ametoka hapa, ni classmate tumesoma naye na ni mwanasheria. Sasa unajiuliza inakuwaje mwanasheria anaenda kwenye kilimo? Issue sio kitu unachokifanya, issue ni changamoto unayotakiwa kutatua. Changamoto sisi tuliyoona ni kwamba kuna umaskini kwa sehemu kubwa sana, na njia pekee ya kutatua changamoto hiyo ni kumwezesha mtu aweze kumudu chakula, aweze kula yeye kama yeye, lakini pia na watu wanaomzunguka waweze kula. Sasa tukaja tukagundua kwamba hakuna namna unaweza kumwezesha mtu akafanya kitu hicho kwa kumpa tu ushauri alafu ukamwacha ukategemea utapata mabadiliko. Utampa ushauri atakusikiliza kama mnavyosikiliza hapa sasa hivi. Wengine mshaanza kuchoka, kupata njaa, lakini nawahakikishia kama hamtachukua hatua baada ya hapa, au kama hatutatengeneza mkakati ambao unaonesha kitu kimeanza kufanyika, wala hamtobadilika na mtarudi kama mlivyokuwa. Kwani hamjawahi kuona mwalimu anafundisha mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, na watu wanamaliza wakiwa wamefaulu vizuri, na wakifika mtaani wanakaa nyumbani wakisubiri ajira? Mlishawahi kuwaona? Mlishawahi kuwaona? Na kwa bahati nzuri nyewe unakuta mtu anafundisha namna ya kulima nyanya, namna ya kulima vitunguu, namna ya kufuga, namna ya kutibu mfugo, namna ya kufanya vitu kama hivyo. Lakini huyo mtu bado amekaa miaka 5 na anaweza asijiajiri. Sasa itawezekana vipi leo usikilize masaa 5 alafu ukatoka na kitu kaenda kubadilika kama hutachukua hatua? Inawezekana? Msikae kwa kujificha katika kitu kilichosemwa kwamba, yaani kwamba kwa sababu mimi sijui unafikiria vipi, ufikiri kwamba kwa kujiaminisha kwamba ukitoka hapo utafanya kitu basi ni rahisi kiasi hicho. Maisha yako hivyo. Swala la kubadilika na kufanya maamuzi ni kitu ambacho lazima uchukue maamuzi yaliyo mazito na magumu, na wala hahitaji kufikiri sana, na wala sio kitu cha kusema kwamba leo kwa kuwa umesikiliza, kesho tena utasikiliza mwingine, kesho kutwa utaenda YouTube, kesho kutwa utaenda wapi, utaenda semina nyingine. Hautakaa ubadilike kama mtazamo utakuwa ni huo. Na ndio maana Jatu tulichoamua kukifanya baada ya kuligundua hilo kwamba hatuwezi tukamsaidia mtu yeyote kwa kumpa ushauri wala kwa kufanya chochote, tukaamua kuanzisha mradi ambao ulikuwa ni inclusive, Mradi ambao utajumuisha watu wote ambao wako katika mazingira yanayotuzunguka bila kuwa na upungufu wa aina yoyote ile, na kila mmoja aweze kuwa na kazi ya kufanya ambayo ina count toward the result, kwamba leo tunafanya 1, 2, 3, kesho tunategemea kupata majibu fulani. Hapo unaweza kuwa umerudi ukiwa umebadilika, lakini sio kwa kusikiliza na kubaki nayo moyoni.